Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kama mnavyojua Mwenyezi Mungu ametupa bahati sisi wana Mwanza au mkoa wa Mwanza kuwa mahala ambapo nilikuwa namchekesha naambia ni mahbatul wahyi, kwamba mkuu wa mkoa kile kiwanja cha ndege kuwa pale kimetufanya sasa kila siku sisi tunapokea wageni wanaokwenda Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga, lazima watue hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti ziara yake sio ya Mwanza, ilikuwa ziara ya mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama. Alikuwa na ziara ya kikazi kule, ikawa ni lazima atue hapa, na kwa kuwa ni mufti hakuna nafasi kwamba atapokuwa amefika kuwe kuna jambo jingine, ila ni sisi kuingia kazini kumpokea. Kwa hiyo tulimpokea alhamdulillah siku ya Jumatano na tukafanya juhudi ya kumshindikiza mpaka Kahama. Sasa leo tulipokuwa tunatoka asubuhi, akaniuliza, nikamwambia tutaswali Mwanza. Akaniuliza wapi, nikamwambia tutaswali Masjid ya Abeid, nikiamini akiswali hapa na akiongea chochote hapa atakuwa ameongea na Waislamu wa mkoa mzima wa Mwanza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tuna misikiti mingi, na viongozi wangu Sheikh wa wilaya Ilemela kalalamika sana, alikuwa amenipendekezea baadhi ya misikiti, nikamwambia na mimi mwenyewe nina msikiti pale mkoani, lakini mufti ni wa wote. Mufti ni kiongozi wa wote, na hasa wana Mwanza wana hamnaye kwa sababu ni juzi tu wametoka barabarani kumuunga mkono kwenye mapambano na vita aliyoianzisha ya kukemea mahusiano ya jinsia moja, mambo ya ushoga, ulawiti, unyanyasaji wa kijinsia, udhalilishaji wa watoto. Sasa juhudi ile tumpeleke Mufti Masjid ya Abeid, akizungumza chochote pale basi kitafika mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Mwanza ni mkoa mkubwa sana, ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Waislamu ni waombeni kwa unyenyekevu mkubwa, muwe na subira. Na hapa nimshukuru sana Sheikh Shahid na kiongozi wetu Sheikh Abdul Abed. Tulipozungumza naye alisema hakuna tatizo, si mufti tunamtaka sana, tena tunamtaka afanye ziara. Nikamwambia ni kweli mufti anapita pita Mwanza, lakini hajafanya ziara maalum Mwanza, na hii tutamuomba ili aje rasmi atufanyie ziara Mwanza. Mtu akiona vile anapita msikiti ndio kafanya ziara, hajafanya ziara, anapita tu. Sisi tunataka akija atufungulie vituo kama vinne vitano vya afya. Kwa tunajipiga hivi chini ya carpet Mheshimiwa Mufti, tuyaweke mambo sawa. Na nimshukuru Sheikh Abedi hapa kwa nidhamu na unyenyekevu mkubwa, amemkaribisha Mheshimiwa Mufti na alimuomba Mheshimiwa Mufti ndio aswalishe, lakini Mufti akamwambia endelea kwa ridhaa yangu, endelea. Kwa hii inatuonyesha heshima kubwa na mahusiano makubwa tulionayo. Na nitumie nafasi hii kuishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza. Toka tumempokea Mheshimiwa Mufti tumepewa ushirikiano mkubwa, kwanza na jeshi la polisi kwa kushindikizwa Mufti mpaka nje ya mkoa, na kule alipokelewa na jeshi la polisi la Shinyanga, hatimaye mpaka Kahama. Tunawashukuru sana afande RPC wa Mwanza, lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huu ndugu yetu Bwana Adam Kigoma Ali Malima, ambaye Mufti alipofika aliona iwe vema Mufti atembelee ofisini kwake ili apate baraka. Kwa akafika pale na wamekuwa na mazungumzo makubwa na mazuri. Na leo nilipomjulisha Sheikh Adam Kigoma Ali Malima akanambia na mimi nitatamani kuswali na Mufti pamoja. Ataswalia wapi? Nikamueleza. Basi kachukua taklifu, ametoka kwenye mkutano lakini kaamua kuja kushirikiana na Mheshimiwa Mufti. Na yeye kusema kweli, mtakumbuka alipokuja hapa nilikuja naye, aliwaambia wazi mahaba yake yalivyo kwa Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikikuombe wewe sasa, kwa sababu Mufti akishasema hakuna atakayesema. Huyu mzee kwanza, wewe unasema ni rafiki yako, ni kweli kabisa, lakini mtu wa pwani mwenzio kanda ile, wewe ni mpwani huwezi kukwepa mtu wa kanda ile. Kwa hiyo hata zile lahaja lahaja za kumkaribisha mi muha sije nikaharibu haribu. Lakini tatu, wewe umetuambia wazi wa baba yako, sababu alikuwa rafiki kipenzi wa mzee wako. Sasa kwa sifa zote hizi tatu na ya nne kiongozi wako wa kiroho, na umeonyesha mapenzi makubwa kabisa, Nafasi yangu hii ya kumkaribisha na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, wewe ndio mnyanyue mzee wako au mpe maiki hii mzee wako ili aweze kuusalimia umma wa wana Mwanza. Na tunakupa wewe kwa sababu wewe ndio mwenye nyumba. Wewe ndio mwenye nyumba. Inawezekana na wewe una jambo la kuambia wana Mwanza kupitia mimbari hii na mirfaa hii, basi utakuwa na jambo la kusema. Kabla sijamnyanyua mkuu wa mkoa, na mimi niwatangazie katika mkakati wetu wa ujenzi wa vituo vya afya tunakwenda vizuri. Tumepanga mwezi 17 Ramadhani, tusemeni inshallah, itakuwa kati ya tarehe 8 na 9 kutokana na muandamo wa mwezi. Tutakuwa na kama jitimai hivi itafanyika pale Furahisha. Tumeamua tukusanyike Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza. Kwa kuwa tumemaliza jambo la kupaua kituo kile cha Ilemela na tunaendelea na kule Kishiri kile gorofa tunataka kujenga, tumeanza kufyatua tafali. Tunaona bora tukutane tarehe 17. Tarehe 17 kitarehe ndio siku ya Badri, siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba 313 walitoka kuutetea Uislamu, mpaka Mtume akaomba dua ngumu haijawahi kuomba, akamwambia Mungu, ya Rabbi intuhlaka hadhihi al-asaba la tu'badu ba'dahu abada, kwamba kundi hili la watu 300 likiangamia Mungu hautaabudiwa milele. Mtume anaomba, machozi yanamtoka mpaka kilemba kikamdondoka. Abubakar anamshika Mtume, anamwambia Mtume, inatosha, inatosha. Sasa sisi tunataka kuibadilisha siku ile, badala ya kupigana mapanga, siku ile mwenye 100 aje nayo, mwenye shilingi 10 aje nayo, mwenye nondo aje nayo, mwenye cement aje nayo. Tunaita Badri Day. Itakuwa siku ya Badri. Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza tutoke pale kwa ajili ya kwenda kupambana mapambano ya kuhakikisha tunasafisha kituo cha Kiseke, tunaanzisha ujenzi mkubwa pale unaoendelea kule Kishiri, ili mambo yetu yaanze. Waislamu wamechoka na habari ya kuambiwa tunafanya, tutafanya, tutafanya. Waislamu wamechoka, wanataka kuona vitu kwa macho yao. Mswaleni Mtume. Takbir. Kwa hiyo tarehe 17 Ramadhani, mwezi 17, ni kati ya tarehe 8 na 9 tutakuwa na kama jitimai. Tunaamua kufikiri kuifanya siku mbili. Siku ya kwanza iwe mawaidha, dawa mbalimbali na nini. Siku ya pili ile ndio iwe siku ya Badri, kwamba tunapambana sasa. Jihadi yetu ni kuleta maendeleo katika mkoa wetu, maendeleo katika dini yetu, maendeleo katika umoja wetu. Hayo ndio nataka niyatangaze, na mchukue hiyo tarehe muitie kwenye madaftari yenu, kwenye nyoyo zenu, tuhudhurie pale Furahisha. Tuseme inshallah. Sasa mkuu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, na kuomba wewe ndugu yangu, na Mwenyezi Mungu aendelee kukuhifadhi kwa kazi kubwa unayoifanya Mwanza. Ndani ya muda mfupi, Mheshimiwa Mufti, huyu bwana akafanya makubwa. Kwanza kutuunganisha, sio Waislamu tu na wasiokuwa Waislamu, lakini anatembelea misikiti yote, na kuna mingine anakwenda bila hata kuniambia, nasikia tukaenda, na hutuba anazotoa ni za kujenga umma. Kwa hiyo amani imetamalaki katika mkoa wa Mwanza, maendeleo ndo kama hivyo unayaona. Basi na Mungu anampa mtu kwa nuru yake. Hata haya yanayofanyika leo kwa ajili yako ni kwa ile baraka yako ndio unayaona mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo na yeye kwa kuja Mwanza, kuna mengi makubwa yanafanyika Mwanza, ni kwa baraka na ile baraka ya yule aliyemteua Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.